Wanaanga wawili wa Marekani waliokwama juu angani katika kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS huenda wakaendelea kubaki huko kwa miaka zaidi na zaidi. Na hii ni kutokana na mlipuko mkali wa roketi ya SpaceX wiki hii ambao unaweza kusababisha taabu zaidi kwa wanaanga wawili wa NASA waliokwama angani kutokana na roketi isiyokuwa na rubani ya Falcon 9 kushindwa kutua kwa mafanikio baada ya kurusha satellite angani na kuwaka moto kabla ya kupindukia upande wake. Hii huenda ikawa ni habari mbaya kwa wanaanga hawa wawili wa NASA ambao wamekwama katika kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS karibu miezi mitatu sasa hivi. Matumaini yao pekee ya kurejea duniani ni kupitia chombo cha Dragon cha SpaceX ambacho kitaruka kwa kutumia roketi ya Falcon 9. Chombo hicho kinatarajiwa kuwarudisha nyumbani ifikapo Februari ya mwaka 2025, lakini mlipuko huu ambao umetokea wiki hii unaweza ukachangia tarehe hiyo ikabadilika. Kulingana na hali hii, uchunguzi wa itilafu una uwezo wa kukamilika wiki chache, wakala wa usafiri wa anga wa Marekani FAA amesema katika taarifa yake. Zaidi ya hayo, SpaceX inapanga kutumia Falcon 9 kuzindua chombo cha anga cha Crew Dragon kitakachosaidia kuwarejesha wafanyakazi hao wa Starliner duniani, licha ya kwamba uzinduzi huo wa Septemba huenda ukachelewa kutokana na uchunguzi wa FAA kutokana na changamoto za Falcon 9 ambazo zimeonekana wiki hii. Wanaanga wa NASA Sunita Williams na Barry Wilmore walinasa katika misheni ya siku 8 kuelekea kituo cha anga za juu cha kimataifa ISS ndani ya Boeing Starliner mnamo Juni 5 ya mwaka 2024 na kukwama huko baada ya chombo chao kuwafikisha salama katika kituo cha ISS, lakini kilionyesha itilafu ya uvujaji wa helium na warushaji wake watano kati ya 28 walishindwa kurekebisha hali hiyo, hivyo wanasalia katika kituo cha ISS, kituo cha kimataifa cha anga za juu, hadi watakapoenda sasa kuokolewa na misheni ya pili ambayo itakuwa ni misheni ya Dragon ya SpaceX ambayo itarushwa na Falcon 9 ambayo imelipuka moto wiki hii. Katika kikao cha wanahabari Agosti 24 mwaka 2024, viongozi wa NASA walitangaza kwamba itakuwa hatari sana kuwarudisha wanaanga hao nyumbani kupitia Boeing Starliner ambayo ni mbovu. Badala yake watarudi nyumbani kwa chombo cha SpaceX Crew Dragon ambacho kitaratibiwa na kurushwa na wanaanga wa NASA Nick Hague na Mrusi Alexandri Gorbunov kuelekea katika kituo cha kimataifa cha anga za juu ISS, na tukio hili litakuwa ni Septemba 24 mwaka huu. Ripoti zaidi zitakapoendelea kujiri, tutaendelea kufahamishana kuhusiana na kitu gani ambacho kinaendelea kuhusiana na wanaanga hawa ambao wamenasa juu angani. Sasa hivi ni miezi mitatu imepita.